DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Sabal kheri msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili DW popote pale ulipo, tunakualika katika matangazo haya ya asubuhi, ikiwa ni takriban dakika 60 za habari, uchambuzi pamoja na makala. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ataka viongozi wa upinzani Venezuela walindwe. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron azungumza na waziri mkuu wa Uingereza kuhusu Ukraine na Mashariki ya Kati. Na China yaahidi kulisaidia bara la Afrika na msaada wa kijeshi. Habari kamili. Washington. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemtetea kiongozi wa chama cha upinzani nchini Venezuela Maria Corina Machado na mgombea urais wa upinzani Edmundo Gonzalez kama wapigania uhuru wanaopaswa kulindwa kufuatia mkutano mkubwa wa maandamano ya kumpinga rais wa Venezuela Nicolas Maduro mjini Caracas. Trump aliandika katika mtandao wake wa kijamii wa Truth Social kwamba mwanaharakati wa demokrasia Maria Corina Machado na rais mteule Gonzalez wanatetea ari ya watu wa Venezuela kwa amani. Ni baada ya Machado kukamatwa wakati alipoongoza maandamano mjini Caracas na baadaye kuachiwa huru hapo jana. Serikali imekanusha madai kwamba ilimkamata. Rais Maduro anaapishwa hivi leo kwa muhula wa tatu madarakani. London. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer katika makazi yake huko kaskazini magharibi mwa London. Viongozi wote wawili wamethibitisha wataendelea kuisaidia Ukraine na kujadili masuala mengine kadhaa ya umuhimu ikiwemo kuimarisha mahusiano baina ya nchi zao. Macron amesema amezungumza na Starmer kuhusu hali ya Mashariki ya Kati na uhusiano kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya. Ufaransa na Uingereza sasa zinajiandaa kwa mkutano wa kilele kati yao unaopangwa kufanyika baadaye mwaka huu. Roma. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amesema jumuiya ya kujihamia NATO inahitaji kuelekeza nguvu zaidi eneo la kusini la Ulaya na bara la Afrika kuikabili Urusi. Meloni amesema Urusi huenda ikaimarisha uwepo wake mashariki mwa Libya baada ya kusambaratika kwa utawala iliyoshirikiana nao nchini Syria. Kutimuliwa kwa Bashar al-Assad nchini Syria, ambako utawala wa Kremlin unaendesha kambi ya jeshi la anga na kituo cha jeshi la majini, kumeibua hali ya kutokuwa na uhakika kuhusu ushawishi wa Urusi Mashariki ya Kati na eneo la Mediterania. Meloni alisema alizungumzia suala la uwepo wa Urusi barani Afrika na washirika wake katika kipindi cha miaka miwili iliyopita na kuihimiza NATO iimarishe uwepo wake barani Afrika. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Abuja. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ameahidi uungwaji mkono kikamilifu na msaada wa kijeshi wa serikali ya Beijing kwa bara la Afrika wakati alipokamilisha ziara yake ya Afrika nchini Nigeria. Wang alianza ziara yake hiyo Januari 6 kwa kuitembelea Namibia, Jamhuri ya Kongo na Chad kabla ya kuikamilisha nchini Nigeria. Alifanya mazungumzo na rais wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu na waziri wa mambo ya nje Yusuf Tuggar katika mji mkuu Abuja. Wang alisema baada ya mazungumzo na Tinubu kwamba China itawasaidia Waafrika kuyashughulikia masuala ya Kiafrika kwa njia ya Kiafrika na kwamba Waafrika ndio mabwana halisi wa bara la Afrika. Wang aliahidi yuan bilioni 1 ambazo ni sawa na dola milioni 136 za Kimarekani kama msaada wa kijeshi kwa Afrika, na akasema China itasaidia kuwapa mafunzo vikosi 6,000 na maafisa 1,000 wa polisi kote barani Afrika. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden Amepongeza kuchaguliwa kwa Joseph Aoun kuwa rais wa Lubnan, akisema mkuu huyo wa majeshi ndiye kiongozi sahihi kwa nchi hiyo inayokabiliwa na vita. Biden amesema Aoun atatoa uongozi muhimu unaohitajika kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah. Kuchaguliwa kwa Aoun na wabunge wa Lubnan kulifikisha mwisho ombwe la zaidi ya miaka miwili na huenda kukaashiria hatua ya kuikomboa nchi hiyo kutokana na mdororo wa uchumi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutaja kuchaguliwa kwa Aoun kama tukio la kihistoria linaloipa Lubnan fursa ya kuweka utulivu, amani ya kudumu na uthabiti. Tehran. Raia wa Uswisi aliyekuwa akizuiliwa nchini Iran amekufa kwa kujiua gerezani. Kwa mujibu wa ripoti ya redio ya serikali ya Iran iliyotangazwa jana, mfungwa huyo aliyetiwa hatiani kwa mashtaka ya ujasusi alikufa jana asubuhi katika gereza la mkoani Semnan. Taarifa kuhusu utambulisho au jinsia yake hazikutolewa. Raia kadhaa wa Ulaya, baadhi yao wakiwa na uraia wa Iran, wanatumikia vifungo katika magereza ya Iran. Wakosoaji wanaituhumu Iran kwa kuwashika mateka raia wa kigeni kwa sababu za kisiasa. Iran inayakanusha madai hayo na inahalalisha kukamatwa kwa watu hao kwa tuhuma za ujasusi. Geneva. Kamati ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema Australia ilikiuka haki za waomba hifadhi waliokamatwa bila kufunguliwa mashtaka katika kisiwa cha Nauru. Kamati hiyo ilichapisha maamuzi yake ya jana katika kesi mbili zinazowahusu wakimbizi na waomba hifadhi 25 waliovumilia miaka ya kuzuiliwa bila kufunguliwa mashtaka katika kisiwa cha Nauru. Mwanachama wa kamati hiyo Mahjub El Haiba amesema katika taarifa kwamba nchi haiwezi kukwepa wajibu wake wa kuzilinda haki za binadamu wakati inapowahamisha wakimbizi katika taifa lingine. Chini ya sera iliyoanzishwa zaidi ya muongo mmoja uliopita, Australia imewapeleka maelfu ya wahamiaji wanaojaribu kuingia kwa njia ya boti katika vituo vya kuwazuilia wahamiaji katika kisiwa cha Manus huko Papua New Guinea na katika kisiwa cha Nauru. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Hii ni DW.